Mashirika ya kutetea haki za kibinadamu katika kaunti ya Baringo yanaitaka serikali kufanikisha huduma za misaada ya dharura katika eneo la Kapedo ambapo operesheni ya kuwanasa wavamizi inaendelea. Wanaharakati hao wanasema kuwa wenyeji wanakosa chakula, maji na dawa, huku wazee, akina mama na watoto wakiathirika zaidi. Aidha, wanataka wanaoishi na ulemavu na watu wasiojiweza kwenye jamii watafutiwe makao ambapo wataweza kupata huduma muhimu na haswa chakula, maji na dawa. Kufikia sasa watu 10 wamefariki kwenye mapigano, wakiwemo maafisa watatu wa polisi. Shule bado zimesalia kufungwa katika eneo hilo.
Ambao wameathirika wakipewa msaada ambao wanahitaji. Tunajua kwamba kwa sasa hakuna chakula ambayo imekuwa ikiingia huko. Tunajua kwamba shule zimefungwa, dawa katika kuna zahanati ambazo zimefungwa. Tungeomba serikali iweze kuhakikisha kwamba kila binadamu ameweza kuendelea na maisha yake ya kawaida hata kama tunakumbana na hii changamoto ya ukosefu wa usalama.
Allow access and provide security for humanitarian agencies and the media for humanitarian support and openness in the entire process. That citizens also, especially the aggrieved communities, remain calm, desist from speculations and allow time for investigations. Keep vigil, cooperate with security agencies through proactively sharing information on any suspicious activities, and that all community leaders restrain from making utterances that could plunge the community into inter-ethnic violence and instead encourage patience, tolerance and cohesion.